Is more in act,
Maisha yako zaidi kwenye matendo, Sio kwenye kuongea ongea.
not in speaking. I've been healing people.
Maana nimekuwa nikiponya watu.
Let those they are healed confess.
Acha wale wote walioponywa wakiri.
They said, "I went to the man of God.
Waseme nilienda kwa yule mtumishi wa Mungu, waliniombea Na nilifunguliwa.
Prayed for me, and I was delivered." That's it.
Ni hivyo tu.
Why are you defending?
Kwa nini unajitetea?
Suppose those who are healed to defend you.
Walitakiwa wale wote walioponywa Kukutetea wewe.
When a man he has a relationship with the Holy Spirit, he can't speak too much, but the character of the king will reflect in him.
Wakati mtu anapokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, haongei sana, lakini Tabia ya mfalme itajionyesha kwake.
When somebody is a singer, he don't say stand here.
Wakati mtu anapokuwa mwimbaji, Hahitaji kusimama hapa.
Namshukuru Mungu, nimekuwa nikimwimbia Mungu kwa miaka mingi sana na nikiwabariki watu kwa miaka mingi sana. That is a lie.
Huo ni uongo.
You want to be blessed. Can you sing?
Tunahitaji kubarikiwa. Unaweza kuimba?
Can you sing?
Unaweza kuimba
So that even us with our eyes we can be blessed by you.
ili Kwamba hata sisi na pamoja na macho yetu tuweza tukabarikiwa na wewe.
This is a life we are living as a Christian, which is not good.
Hayo ndio maisha tunaoishi sisi kama Wakristo, Ambayo sio mazuri.
We Must acknowledge the presence of the Holy Spirit
Lazima tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu
because it's the only messenger that can help us to know how to talk
ndiyo mjumbe pekee ambaye anaweza kutusaidia kujua namna ya kuzungumza Na mfalme.
with the king. Only him.
Ni yeye pekee.
We should not be more in words.
Kwa hatupaswi kuwa zaidi Kwenye maneno, sio tabia, sio tabia Ya watoto wa Mungu.
It is not the character. It's not the character of the children of God.
Hapana.
Jesus Christ loves you.